Mkiangalia vizuri, mnaona siasa imeanza kushika kazi, na wenye wanachanganyikiwa wanachanganyikiwa.
Akina Gachieta.
Jamaa mwingine amesimama hapa na anapea Kalonzo advice. Sasa hata mimi pia namwambia Kalonzo amuangalie vizuri huyo jamaa mwenye amempea advice, alafu kama anaweza kutumia atumie, na kama amemuona kama kombo mwiko basi asitumie. So siasa iko hivi, mimi nasema hivi, hii siasa inakuja. Hata jamaa mwingine pia amesema Raila ni machine, lakini mimi leo hii bado naongea na mandugu zetu wa Luhya. Kaa kama mwanaume mwenye ako kwa nyumba.
Hapana payuka.
Unajua ukiwa na bibi, mtoto akiwa class 5, kama uko mwanaume enough, wewe unapiga hesabu huu mtoto ataingia form 1 namna gani, na mama anataka ngano na chumvi na unga kwa nyumba. Sasa wewe Mluhya, wacha kukua kama mama kwa nyumba.
Kuwa kama baba.
Wewe unaangalia tu leo Musalia Mudavadi yako na William Ruto. So wakati atapangwa sasa, utakuja kuona sasa Raila aseme Musalia tosa, ati utakuja kuona sasa Raila ni mzuri. Kwa siasa mimi nawaambia leo, kwa siasa hakuna urafiki na hakuna ukweli. Na hakuna deni ya mtu.
Hiyo ni ukweli.
Na uadui toa weka kando, hakunanga. Huko nyuma kama wengine wanasahau, kuna wakati Kalonzo Musyoka walitoka kwa Raila wakaungana na watu wengine, ikaundwa kitu inaitwa KKK Alliance. Ilikuwa ni Kikuyu, Kamba, Kalenjin. Mpaka wakasema this time round ni Kalonzo Musyoka ndio tutampea. Kufika wakati wanamwambia enda uunganishe Wakamba wote, ndio sasa tutakuunga mkono. Alirukwa. Kuna wakati Raila Amolo Odinga akasema Kibaki tosa, ikawa ati atapewa prime minister. Alipewa? Hakupewa. Ni ile vurugu ilitokea mpaka wazungu wakaingia ndani, ikalazimishwa hiyo prime minister mpaka akachagua Musalia, akawacha William Ruto nje, akampea naibu wa prime minister ile ya ukweli, sio hii bandia hii ako nayo.
Ndio.
Kutoka hapo siasa hakuna deni. Wewe ukisimama siasa, simama strong like a man, na uanze kupima nguvu yako ya kuita mamikutano. Ukiona watu wanakuja wachache, ujue wewe bado utosi. Na ukiona uwezi kuunganisha community, ujue bado utosi. Sababu siasa watu wanakuja kwa round table. Kama saa hii tukianza kutaka kuanza biashara ya milioni 10, mpaka wenye wanakuja kwa hiyo round table mkuwe watu kumi kumi, mkuwe mko na milioni 1 moja, ama sivyo? So ukiwa huna wafuasi bado utapangwa tu. Hata Musalia akikaa pale, ati wengine wanasema ati wale wengine wasapiga mkono ati Musalia sisi tunakuhitaji 2032, ati wamesimama hapa. Kwa nini sio 2027? Kwa nini sio hapo? Na ikiwa Raila atasema Musalia tosa, nyinyi mnabweka hapa. Sababu wengine unajua wamefuliza pesa hata wanyoe mandevu. Pesa imekataa kuingia. Yaani walikuwa mahasla. Sasa hiyo pesa ikikataa, makosa ni ya Raila. Pesa ikikataa kuingia ya Fuliza, makosa ni ya Raila. Unaona? So ndugu yangu, sisi kama wananchi, jana niliwaambia, sisi kama wananchi wenye tuko hapa chini, tukuwe na akili timamu ya kuchagua a good leader. Si ati uangalie ni Mluhya, si uangalie ni wanani, si uangalie ni wanani. Sababu leo hii hata wewe ukisema ati Raila ameenda nyumbani, sasa wewe umeenda wapi? Kama Raila ako nyumbani, wewe uko wapi?
Sababu wewe uko hapa Nairobi, hata unafungiwa nyumba, huwezi nunua unga na unasema Raila ameenda nyumbani. Wewe umeenda wapi? So wewe jiangalie mwenyewe. Raila Odinga hata wakisema leo unga ni 5,000 itamshinda kununua? Na wewe ikipanda na shilingi 2 unaanza kulia. Na unasema sisi ni watu wa UDA. UDA kitu gani? Ile kitu tunamwambia rais hii 2023, angalia, jaribu kusimama hapa hapa Central, waulize wananchi, wananchi mnapangwa ama namna gani? Ile hatupangwiki imeisha. Watu wanapangwa kwa unga, watu wanapangwa kwa mambo na basari hakuna, watu wanapangwa mambo ya kazi ya vijana hakuna, linda mama hakuna, watu wanapangwa. Mambo ya kusema tupangwiki imeisha. Sasa mambo ya kusema uko UDA ati sisi tuko nyuma ya rais na umeshikwa na baridi hapo, huwezi nunua hata kahawa hapo.